Nataka niwajulishe umma wa Tanzania kwamba katika historia ya Chama cha Mapinduzi, kwa mara ya kwanza kabisa mwaka huu wa uchaguzi 2022 wana CCM wengi sana wamejitokeza kuomba nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Haijapata kutokea. Chama na jumuiya, zaidi ya wanachama milioni 2 chama na jumuiya wamejitokeza kuomba kuteuliwa kushika nafasi katika ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya shina mpaka kufikia ngazi ya taifa. Na hii imedhihirisha wazi kwamba chama chetu kiko hai na chama chetu bado kina nguvu na chama chetu kinaendelea kuungwa mkono. Kwa hiyo kwenye swala la uhaba wa waliojitokeza, hakuna uhaba wa waliojitokeza, isipokuwa chama chetu tuna utaratibu wa kupanua wigo ili kutoa nafasi zaidi ya wale wenye sifa kuendelea kuomba fursa ya kupata nafasi ya uongozi ndani ya chama. Msingi mkuu wa kuongeza muda wa kuchukua fomu baada ya kutathmini, tumeona bado tunao muda wa kutosha, kwa sababu kama nilivyosema, mchujo wa nafasi za taifa bado mpaka mwezi wa 11, ili kutanua wigo kwa wana CCM ambao hawakupata fursa ya kuchukua fomu wakati ule tulipotangaza. Sasa huu ni muda mwafaka. Hata wakati ule, ndugu zangu, tuliongeza muda, ilikuwa tunamaliza tarehe 10 mwezi wa 8 kuchukua fomu, tukaongeza mpaka siku 40. Kwa hiyo tumeona kwamba ama halmashauri kuu ya taifa imeona kwamba hakuna sababu ya kubana, muda upo, tuwape fursa zaidi wana CCM zaidi ili waweze kujitokeza na kusimama kwenye ushindani. Yote hiyo ni kuonyesha kwamba chama hiki ni cha watu na chama hiki siku zote hakibahatishi maamuzi yake. Sisi tuna imani kufunguliwa kwa dirisha hilo tutapata viongozi wengi zaidi ambao wataingia kwenye ushindani, hatimaye tuweze kuwapata wale ambao watakuja kwenye uwakilishi wa ngazi ya taifa, lakini na ngazi ya mkoa.